Ya, niambie.
Kumekucha.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, majambo yetu yameisha salama ya kutoka kwenye 62 bora tumekuja kwenye 32 bora, lakini wenzetu wamepata nafasi ya kupenya kuelekea kwenye draw ya CAF. Best loser mwaka huu CAF wameitoa kwa ajili ya ndugu zetu.
Eh?
Wanaonekana wanasikitika sana mpaka wanapiga watu makofi ngumi. Kwa hiyo nao wameingia kwenye draw ya CAF. Yeah.
Bwana, jana ushindi wa magoli 6. Hem, tuanzie hapa. Nasemaje wana Simba? Mlifamilia kile ambacho kilitokea au mlitarajia maafa makubwa zaidi ya yale ambayo yalijitokeza?
Maafa makubwa kama kingekuwa kimepangwa kile kile cha First 11 ambaye kimepangwa katika michezo mitatu iliyopita, manake wale wangekuwa wanakula goli 30. Sasa tungekuwa tunauzalilisha mpira wetu wa Tanzania.
Eh?
Lakini wameamua kupangwa na wale wengine ambao walikuwa wapati nafasi, ili mradi nao binafsi wakapashe pashe misuli ili kusafisha barabara kuelekea kwenye draw ya CAF mwezi wa pili.
Eh? Kuna?
Si umewaona? Wameingia pale kina Duchu. Duchu toka ametoka kule alikokuwepo kwa mkopo kurudi tena Simba. Duchu alicheza mechi gani? Ukifuatilia. Si ndio mechi yake ya kwanza tunaweza kumuona jana. Lakini ametoa assist zake mbili siku ya jana, kwa kumuonyesha kwamba Duchu yuko bora na anaonyesha kwamba alikuwa anacheza kila siku, kumbe alikuwa anafanya mazoezi. Kwa hiyo unamaanisha kwamba wale wamekuja kupacha misuli. Wale ambao walikuwa wamefanya kazi katika mechi tatu zile za kimataifa ambao wametufanya tuwepo pale tunasubiri vile vigololi vichezeshwe, wakaambia ni kwanza kunyweni mtoli.
Shughuli
Shughuli imeisha, kunyweni mtoli, tusubiri hao wanaokuja huko kina nani, wanakuja na milio gani ili tujue kwa tunawakabili kabili vipi.
Bwana, badala ya hizo mashabiki wengi niliwauliza, na wewe pia ukiwemo, uliniambia yalikuwa kama mazoezi hivi, ni mchezo ambao tunaelekea kwenye mchezo dhidi ya Tabora United. Ni kweli? Kwanza nianzie hapo, yalikuwa ni mazoezi kumvaa Tabora United?
Yale ni mazoezi, kwa sababu binafsi huwezi kufika Tabora bila kufanya mazoezi, kwa sababu wenzetu wamepewa jina la kabila lao kutokana na umbali wa kutoka kwao kuja Dar es Salaam. Unajua wanaitwaje? Wanyamwezi. Wanyamwezi wale jina lile lilikuwa Wajamwezi. Hivyo ndo wakalinyosha nyosha ili kupata ile Wanyamwezi. Lakini wale maana yake ni Wajamwezi. Yaani kutoka kule, kutoka Tabora mpaka kufika Dar es Salaam mwezi mzima kabla miundombinu ya kibarabara haijakaa sawa sawa, ndio wakapata jina la kabila. Sasa fikiri masiala. Watu mpaka wapata jina la kabila kwa sababu ya umbali. Sasa sisi binafsi lazima tufanye mazoezi ili kwenda kuwakabili, kwa sababu kule ni mbali, pamoja sasa hivi miundombinu imekaa sawa sawa, tutadondoka pale mapema tu na kwenda kumaliza shughuli. Tumesikia washaahidiwa hela. Ni bora hata wasingewaahidi.
Eh?
Au hiyo ahadi ingekuwa kimya kimya. Wangewaahidi sisi tusijue. Lakini ukitoa ahadi sisi tunajua, lazima tukushenyete.
Eh?
Lazima tukushenyete. Hatuwezi kukuacha salama. Unaahidiwa hela afu tukuache. Tunaanzaje kukuacha? Kwa hiyo wao wakae wakijua Simba anakuja kuchukua debe za asali, maana saizi asali haipo kwenye mizinga. Sababu nyuki saizi kanuni ya kipindi hiki cha jua, nyuki wao wananyonya wenyewe asali yao kwenye mizinga. Kwa hiyo naamini ile ambayo imeshaandaliwa ipo kwenye magala. Sisi tunaenda kuvunja gala, tunachukua debe za asali tunazozihitaji sisi, turudi nazo Dar es Salaam, kwa sababu si wengi hapo wana matatizo ya vidonda vya tumbo. Na ile asali ni dawa. Kwa hiyo naamini tutarudi nayo ile kuja kuwatibu watu wenye vidonda vya tumbo hapa Dar es Salaam.
Mnaonekana mnajiamini.
Tunajiamini, sisi tuna uwezo tunao, na nia tunayo, na viongozi tunao, na timu tunayo. Yaani ukimwona mtu anajiamini maana kila sekta yuko sawa sawa.
Lakini kauli ya Yacouba Songne pamoja na Heritier Ebeneza Makambo haziwatishi.
Anasemaje?
Wao wanakuja kwao, wanakwenda kucheza fainali ya kwao ya mwisho, ndo anachokiamini ya kwamba robo fainali ilikuwa ya Yanga wakamfunga, wakafuata Azam na nusu fainali wakawafunga. Hii ni kama fainali wanakwenda kucheza nayo, na wanaamini ya kwamba kwa motisha ambayo wamepewa na benchi la ufundi pamoja na management pamoja na ukoo mzima wa Tabora, wana imani ya kwamba wataenda kuchukua alama tatu dhidi yenu.
Ni kweli maneno siku zote huaga hayaumbi na wala hayavunji mfupa. Utazungumza lakini akitimia, ingekuwa kila unachokinazungumza kila mtu kingekuwa kinatimia. Saizi kila Mtanzania angekuwa tajiri hapa Tanzania.
Eh?
Sababu kila mtu akiamka asubuhi focus yake kupata hela na kufanya mipango yake. Lakini unaweza ukaenda kazini ukambulia patupu ukarudi ukajipanga tena kwa ajili ya siku nyingine, labda pata chochote kitu. Lakini ingekuwa vile unavyozungumza na unachoenda kukifanya kinatimia, saizi kila mtu angekuwa bilionea. Mimi naamini hilo. Kwa hiyo maneno yao hayaumbi na wala hayavunji mfupa. Sidhani kama porini kuna mnyama anamsumbua simba.
Eh?
Porini hakuna mnyama anamsumbua simba. Yule ndio mfalme wa msitu.
Chura uone kama anamsumbua.
Chura anaweza kumsumbua simba? Huyo tembo mwenyewe chura ndo anamsumbuaga sana, lakini akifika kwenye maji anatibua yale maji mpaka anageuka na udongo na anakunywa. Chura yule anamsumbuaga tembo, lakini sio simba. Simba hajawahi kusumbuliwa na mnyama yoyote porini, wala na kiumbe chochote kusumbuliwa. Hiyo simba akianza kuunguruma hapa binafsi, si yote tunalala kwanza mpaka amalize kuunguruma kwake, maisha ndo yaendelee. Hasa kule porini atamsumbua nani? Na wanyama wakali wako wengi, lakini simba ndo mfalme wa msitu.
Chura.
Pamoja na mwili mdogo kuliko wanyama wengine ambao wapo kula na miili mikubwa, lakini mfalme ni simba. Tembo na mwili wake wote mkubwa, lakini anamheshimu simba.
Lakini chura
Chura anamuogopa tembo tu. Ndo anasumbuana, sio kiumbe kingine. Tembo ndo anamsumbua. Chura kadogo akitembo anasumbuka na chura, lakini sio simba. Yule si anapigwa mateke.
Simba anapoamua yake anaingia kwenye maji anapiga mateke tu wale. Wanaondoka zake alafu anafanya shughuli yake. Lakini tembo anatibua maji anakuwa meusi anakunywa udongo. Kwa sababu kumuogopa yule akimnywa anaenda kulia tumboni mule. Akilia yule anaenda kujigonga kwenye miti mpaka anakufa. Kwa hiyo yule ndo adui yake, sio sisi. Sisi hatuna adui. Kwa tuwaambie wana Tabora, hela mlioahidiwa hiyo tunaichukua zetu tunarudi nayo. Sababu tumeshachoka watu wanaahidiwa hela alafu hazitimii. Sasa hizo hela bwana tuchukue sisi. Wakishindwa watu tunabeba. Siku tukikuta hela imeahidiwa, yule aliyoahidi hela tunapambana naye tukabidhi ule mzigo turudi nao. Tumekosa hela Tunisia hapo. Tumekosa hela pale nini Angola hapa. Watu wameahidiwa milioni 600 tumeiacha hapa. Sawa, watu wameahidiwa hela kule Mwanza. Watu wameikosa. Naamini hiyo hela walioahidiwa Tabora wataikosa. Zidi watani zetu walioahidiwa milioni 20. Wakawagonga hapa, wakawachia debe tatu za asali na manundu kibao. Wakawa wanashindwa hata kulamba ile asali wakaondoka zao. Lakini naamini sisi tunavunja gala, tunachukua debe tunazozitaka sisi za asali. Zikiwa 1000 tutachukua 1000. Kama tunataka tuchukue 2000 tutachukua 2000. Naamini pointi tatu ni lazima. Yaani sisi tumeanzisha huu mwendo msimu huu ubaya ubwela, hataki kuachwa mtu salama. Hataki kuacha mtu salama. Unajua jana Simba wakati wanafanya sabu ile, anaingia Mukwala, watu wakaanza kusema sasa hii ndio vipi? Hizi roho mbaya hii. Watu washapigwa goli ngapi hizo? Goli 4 lakini bado tunafanya sabu. Za nini? Na kweli alivyoingia tu muda huo kaenda kupiga free header kamba chuma ya 5. Yaani kuonyesha kwamba sisi tumezamilia ubaya msimu huu. Hatutaki masiala. Au ukileta watoto na sisi tutakuletea wakongwe ili wakapambane na watoto.
Bwana, kuna trending ambazo zinazozidi kuendelea na kuhusiana na usajili wa uraia wa wachezaji wa Singida Black Stars. Wachezaji watatu tayari wamekwisha kukamilisha na ni Watanzania wenzetu ndivyo tunavyoweza kuzungumza kwa mujibu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wao taarifa kama ilivyotoka. Simba ameenda kupeleka ombi la wachezaji 9. Pengine labda katika kauli hii na kuizungumzia hili, mnasemaje wana Simba na kile ambacho kimefanyika dhidi ya Singida Black Stars?
Sisi tunaamini nchi yetu ni nchi ya amani, na binafsi sio wao tu, wapo ambao waliweza kubadilishiwa uraia na wapo katika ardhi ya Tanzania wanaishi, wakiwemo nje ya wanamichezo. Muona bwana, wanaishi kama kawaida, kwa sababu ni nchi ambaye inapendwa na kila mtu ambaye anatoka taifa tofauti kuja kuishi Tanzania, anavutiwa na kuishi Tanzania. Tanzania unajua hatuna vitu tofauti. Umeona eh? Kwa hiyo maana amani ipo ya kutosha, na ndio maana wengi wanataka kuwa Watanzania. Kwa hiyo si binafsi kama watakubaliwa kule kwenye uhamiaji hakuna shida. Wakubaliwa wataishi Tanzania. Na Simba wameona kwamba kuna mwanya kumbe upo, na wachezaji wetu wanatusumbua, wanataka uraia, na wakaandika barua kupeleka sehemu husika. Kwa barua yetu kule sehemu husika itafanyiwa kazi. Maana nao vile vile wakitimiza vigezo watapewa uraia. Kwani hao waliopewa uraia si wanaonekana wametimiza vigezo kwa muda mfupi tu? Na hawa pia naamini watatimiza vigezo tu, watapewa uraia. Kama kapewa John na Juma atapewa. Au wote sio Tanzania?
Kama kapewa?
Kama kapewa John na Juma atapewa. Sawa, John ni Mkristo, Juma ni Muislamu, lakini wote wanaishi kwenye ardhi ya Tanzania. Umeona bwana, na dini zote hapa zipo hizo. Kwa hiyo binafsi wote ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo watapewa wote uraia. Mimi naamini barua iliyoenda Simba wachezaji 9, naamini hao kama jambo liko sawa sawa watapewa uraia na wataendelea kuishi Tanzania, na sisi msimu ujao tunaenda kuleta jeshi lingine jipya la kimataifa. Hiyo Simba ndio itakuwa ya moto. Hapa tulipo sasa hizi kama Barcelona au Real Madrid. Sasa kama ndo tunaleta jeshi lingine jipya msimu ujao na wale tayari washabadilisha uraia washakuwa Tanzania, itakuwaje? Sitakuwa sasa hiyo kazi ya Morocco atajua yeye sasa. Akuchakue wewe kwenye national team yake, hiyo sasa haijalishi. Sasa lengo letu wabadilishe kwa uraia wao wa Tanzania wenzetu basi. Habari ya national team sasa hiyo hatuhusu. Hilo jukumu la benchi la ufundi la timu ya taifa. Yeye na mwenzake Juma Mgunda na wenzake huko kina Kiemba kina nani, wao ndio watajua sasa. Kina Julio. Nani aje? Aje kuongeza nguvu kwenye national team yetu. Sisi hiyo haituhusu. Tunachojua sisi wale tayari watakuwa Watanzania, wanabaki hapa kama Watanzania wasaidie Simba yetu ili ifike nchi ya ahadi. Alafu sasa msimu unaokuja mapema tunaangalia wachezaji kutoka Uingereza, Spain huko, sawa Ujerumani. Tunataka watu waje hapa waje kufanya kazi. Hatutaki masiala sasa hivi. Sisi tumeamua ubaya, yani ubaya utamfikia kila mtu. Na tunajua kabisa ukimuona chura anapiga kelele, niliwaambieni, ukimuona chura anapiga kelele, ujue yupo karibu na maji. Kama maji hamna chura umsikia analia. Hasa anafurahia nini? Chura ukimwona analia ujue anafurahia maji. Yaani anaongezeka pale alipo maji madogo atakayeongezeka yawe mengi aogelee vizuri.
Lakini wakati anaondoka Ali Kamwe aliwaambia, wakati anaelekea Morocco kule ambako draws zinafanyika leo, aliwaambia kwamba mnapiga kelele, mnataka kwenda nyinyi timu kubwa mnataka kwenda kufanya upinzani na timu ndogo, hamuone kama mnajivunjia heshima katika hii
Timu ndogo timu gani?
Singida Black Stars.
Singida ndogo. Kwani timu kubwa ni timu aina gani? Kubwa sio umri. Kubwa ni timu ambayo inaweza kushindana na vilabu vingine ambaye vipo vinasajili wachezaji kwa gharama kubwa. Mtu ananunua wachezaji national wachezaji kutoka huko kimataifa 12. Sasa utasema hiyo timu ndogo. Timu ndogo inaweza kusajili wachezaji 12 wa kimataifa. Wewe niambie, Namungo wana wachezaji wangapi wa kimataifa? Tabora wana wachezaji wangapi wa kimataifa? Tanzania Prison wana wachezaji wangapi wa kimataifa? Kagera Sugar wana wachezaji wangapi? Lakini kama angalia Singida, sikasajili 12.
Sasa nyinyi hamuone kama Simba ni kubwa. Kwa hiyo Simba mna maana Simba ni kubwa kuliko Simba ni ndogo kuliko Singida.
Simba Ni wakubwa wenzetu kwenye ligi hapa.
ni ndogo kuliko Singida.
Hata sasa hivi ukiangalia wao wako nafasi ya ngapi? Si wapo kwenye top 4? Sasa utasema timu ndogo? Nitajie hizo timu nyingine ambazo hazina usajili wa wachezaji wa kigeni 12. Wapo kwenye top 4 nani nitajie?
Simba ona wenzenu wamenyamaza Yanga Africa.
Ndio maana nimekwambia ukiona timu ipo kwenye top 4, sawa? Alafu ina wachezaji professional, yake ni kubwa hiyo. Haiwezi kuwa ndogo alafu ipo kwenye top 4. Sawa? Coast wapo top 4?
Hawamo.
Wapo pale?
Hawamo.
Mtibwa Sugar wapo?